Sisi wafugaji tunamtazama ng'ombe kama ni sehemu ya mzazi, kwa sababu nilipoacha kunyonya ziwa la mama nilipokea ziwa la ng'ombe. Nimeendelea kunywa ziwa la ng'ombe mpaka leo. Kwa hiyo mifugo kwa wafugaji ni maisha yetu.
Ng'ombe ndio maisha. Yaani nikikosa ng'ombe sasa kama sijavaa nguo.
Kasim mwenye umri wa miaka 52 alizaliwa Kondoa, Dodoma, baada ya wazazi wake kuhama kutoka Arusha wakisafiri kwa kuswaga makundi ya ng'ombe. Alipokuwa mtu mzima, naye pia alijikuta akiendeleza utamaduni huo wa kuhama. Ndivyo ilivyokuwa pia kwa Majaliwa Msungwi wa jamii ya Kisukuma. Yeye alizaliwa mkoani Mbeya na baadaye msafara wa kusaka maji na malisho ukamfikisha Mvuha, Morogoro.
Sehemu ulipokaa karibia kukaribishwa, unaambiwa kuna sehemu za watengea kuchunga ya malisho na ya kunywesha. Unakuta tena linaruhusiwa watu wanalilima. Ina maana unakuwa sasa wewe umenyanyasika sehemu jumla jumla. Kwenye maji upati, kwenye malisho ameshaingizwa ukulima, utakaaje? Tunaomba sehemu tutengea kunywesha haipo. Kwenda kunywesha uende unavizia. Ukikamatwa unapigwa mafaini. Unaamua kuhama, kusogea, kuondoka na ile kero.
Mito najua kwamba ni maisha yetu, kwa sababu mito tukiangalia Mungu ndiye ametupa tutumie, kwa sababu hamna mtu aliyochimba ile mto na kuweka maji yatembee. Yaani alivyoona kwamba mvua imekuwa chache, basi tukapata ile changamoto kusema ng'ombe asikanyage mto kwa sababu maji imekuwa chache. Kwa hiyo wanaizuia kwa sababu wanasema maji hii haisitoshi.
Ni katika kipindi kama hicho Mzee Kasim alitamani kuhama tena ili kutafuta nafuu mahali kwingine, lakini maisha sio kama zamani. Njia ambazo angetumia kuswaga makundi ya ng'ombe wake kwa sasa sehemu kubwa ni mashamba. Bila shaka angezua mgogoro mwingine na wakulima. Hapo ndipo wazo la kuchimba kisima na kujenga birika la kunywesha mifugo nyumbani likamjia. Na hii ni baada ya bodi ya bonde la Wami Ruvu kuchimba visima na kujenga mabirika 8 ya mfano katika mkoa wa Morogoro na Pwani kwa kuzingatia kigezo cha maeneo yaliyo na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Mzee Kasim ni miongoni mwa wafugaji 6 mkoani Morogoro walioamua kuchangamkia fursa hiyo.
Nani Sharo, fungua maji.
Baada ya baba kulichimba birika hili nyumbani, tulipokea kwetu kama sisi familia zote tulikuwa tuna furaha, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana, kwa sababu tulikuwa tuna depend maji kutoka mtoni. Maana ukienda pia mtoni ukifua ndani unasababisha mengine, ukikuta umeoga tena ndani ya mto ni mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda mtoni kwa mashaka, unajua ukioga unajua hapa nakutwa, unaenda 50,000 kituoni.
Kwa sasa Mzee Kasim na familia yake wanaenjoy baada ya uwekezaji huu, lakini Majaliwa anaamini bado ni wajibu wa serikali.
Nguvu kwanza ya kiuchumi ni ndogo ya kuweza kuchimba hilo birika. Unaweza kuziona ng'ombe kama hizi, kumbe tumechangia watu hao watano. Sasa ukimwambia mtu mwingine ana ng'ombe 6, auza achimbe birika, ananywesha nini, amezimaliza. Ule utaratibu waliochimbiwa mabirika ni utaratibu mzuri, na sisi tunahitaji huku tuchimbiwe hapa Magogoni. Mto tutakuwa tunautunza na sisi tutauheshimu kulingana maji tunapata.
Pale itakapopangwa matumizi bora ya ardhi, mfugaji anapokuwa na uhakika wa maisha yake kwenye sehemu alikokuwa amepangiwa, ni rahisi sasa kutumia rasilimali fedha kwa kuuza ile mifugo yao na kujenga ile rasilimali maji. Mfugaji asipokuwa na uhakika wa ile ardhi yake kwamba ni ya kwangu mimi, hawezi kuzuia mwingine pia ambaye anahama bila utaratibu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu wote wanaunganishwa kama wavamizi.
Maisha yetu yalikuwa kwa mama mpaka tumefikia hatua nimekuja kukaa hapa nikajenga na nyumba nikachimba na maji. Swala la kuhama tena alipo.
Mbali na faida zote tunazozipata kupitia birika, hatuna migogoro tena yoyote na mito. Mito ni maisha yetu na mifugo pia ni maisha yetu.